Tunakwenda robo, watu wakaniona kama kuna kitu nataka. Lakini leo hii narudi tena kuambia Watanzania kwamba Morocco hakuna masikitiko waliyopata Morocco, hakuna kitu kinaumiza kichwa Morocco kama kukabiliana na Tanzania ya Mbwana Samatta. Unaingia vipi kucheza na Tanzania ya Mbwana Samatta? Hapa kuna Mabula, hapa kuna Mbwana Samatta, una Kevin John, kuna Kibu Dennis, kuna Bakari Mwamnyeto, beki mrefu. Nani anapita pale? Diaz. Atufunge sisi Diaz. Tumewasoma mwanzo mwisho na tunaelewa namna ya kuwatoa wale Waarabu. Sisi hatujaenda Morocco kuchekesha, na ndio maana jana umemsikia naibu waziri wa michezo, umemsikia vizuri yale maneno aliyoongea, naye anaona kama tunavyoona sisi.
Ndio. Okay.
Tanzania tuna timu nzuri kuliko Morocco, na Morocco muda wao wa kuzalilika umefika, na sisi muda wa kujitambulisha mbele ya Afrika umefika, kwa sababu sisi ni wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027, si ndio?
Ndio.
Tumebeba mataifa nyuma mengi yanayotufuata sisi. Kenya wanatutegemea sisi, Uganda wanatutegemea sisi, Burundi wanatutegemea sisi, Rwanda, wakina Ghana wote wanatuangalia sisi tunakwenda kufanya nini. Kwa nini tushindwe kumfunga Morocco? Yeye nani?
Sawa, ukisikia mapenzi ni upofu ndio huu ambao anao akili Makame juu ya Tanzania Taifa Stars. Ni kweli Tanzania tuna wachezaji wazuri na wa Tanzania tunatamani hiyo historia ikaandikwa kwenda kushinda dhidi ya Morocco na hata kufuzu hatua robo finali ya michuano hii hapo ya AFCON ambayo inaendelea hivi sasa, lakini si kwa kuibeza huko Morocco ambayo imeonekana kwa maana ni timu kubwa iliyojipambanua hapa barani Afrika ikiwa pia na wachezaji wa kutisha zaidi kwa maana wanafanya vizuri katika michuano mbalimbali huko barani Ulaya. Na tutazame Adam na Mandia, nanyi mko katika boti moja na Makame?
Mimi kwa mtazamo wangu game ya kesho ni game ngumu sana, kwa sababu ukiangalia Morocco wana professional players wengi sana.
Naki.
Kwa mfano ukimchukua yule namba 8 yao Ounahi anayecheza I think so kama Girona, alafu ukija kuwachukua Stars ambaye unamchukua Mabula, unamchukua Faisali, unamchukua Miroshi, kikweli game ni ngumu sana. Lakini ili uwe bingwa na wewe au ili uwe bora inabidi umfunge mtu ambaye amekuzidi uwezo. Kwa hiyo mimi natumai kama kocha ataweka mipango yake vizuri, kesho tunaweza kupata ushindi. Tunaweza tukawa upande wa ndugu yetu.
Sikatai kwa maana Tanzania inaweza kushinda, hilo silikatai. Kwa sababu katika mpira maajabu yapo, na katika mpira hakuna matokeo ambayo mtu anaingia nayo akitokea nyumbani kwenda uwanjani.
Ndio. Of course.
Ndio maana dakika 90 zinasubiriwa, hata ikiwa dakika 88 tunasema haijaisha mpaka mwamuzi apulize kipenga aimalize, ndio unaweza kusema hii timu imefungwa, hii imesare, hii imeshinda.
Inasubiri mpaka ishe. Ndio. Ni kweli kabisa.
Ndio maana watu wanaenda uwanjani na ndio maana watu pia wanalipia viingilio kwenda kutazama. Lakini tunapaswa kumheshimu Morocco kutokana na squad kwanza iliyokuwa nayo, status yake kwa ujumla, lakini pia ni miongoni mwa mataifa ambayo yanafanya vizuri hivi sasa barani Afrika, japo mpira wake hauvutii sana hivi sasa tangu michuano ya AFCON imeanza, lakini hawezi ukabeza kwa maana hawana cha kufanya.
Status. Ni kweli.
Hicho ni Mandia, nini ambacho unatamani wachezaji wetu wakifanya katika mechi ya hapo kesho watakapokuwa uwanjani dhidi ya taifa la Morocco?
Kwangu mimi naomba niseme kitu kimoja kama Mtanzania ambaye pia napaswa kusupport kile ambacho naweza kukisupport kwenye timu yangu. Nafikiri wachezaji waliokuwepo ni wachezaji ambao kimsingi sasa hivi wana IQ kubwa sana kuweza kuipambania bendera ya taifa letu la Tanzania. Na naamini kilichowapeleka kule wanakitambua ni kitu cha aina gani. Ukirudi kwenye swala la ubora, hichi ni kitu ambacho no doubt Morocco ametuacha parefu sana. Mimi nisiwe mnafiki, nisiongee ile kiushabiki. Ya lazima wakati utafika tuongee ile reality. Kwa sababu hata sisi hivi leo matokeo ambayo tumeyapata kwenye timu yetu ya taifa ni kwa sababu ya kuwa na wachezaji wengi ambao tayari wameshatoka kwenye mipaka ya Tanzania kucheza kwenye viunga vya timu ambazo kidogo ziko competitive. Sasa hivi wakati tunajivunia haya, 70% mpaka sasa hivi ya wachezaji ambao wanaiongoza Taifa Stars manake ni wachezaji ambao wanacheza kwenye vilabu ambavyo nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapo ndipo ambapo tunafaidika na haya matokeo ambayo mpaka sasa hivi tunafaidika nao kuona kwamba tumefika hatua ya 16 bora. Lakini sasa kwa nini nimesema kuona kwamba wametuzidi? Issue ni kwamba wenzetu walianza kufanya uwekezaji huu wa wachezaji nje kwa muda mrefu na ndicho ambacho wanafaidika nacho. Sisi tumekuwa na hii kariba kwa siku za hivi karibuni.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida, kwa maisha ya kawaida, ni lazima aliyekutangulia amekutangulia tu kwa namna moja au nyingine. Lakini tukirudi sasa kwenye reality ya mpira, kwa sababu wachezaji ni 11 kwa 11 na yeyote anayefanya makosa anaweza kuadhibiwa. Na bahati nzuri pia niseme kwamba bado tuna hiyo fursa ya wachezaji ambao wao pia wanahitaji kwenda kuonyesha ubora wao kwenye mashindano haya. Ikumbukwe pia haya mashindano ni fursa kwa wachezaji ambao wanaocheza ndani na nje ya mipaka yao, kwa sababu inawezekana mchezaji akawa anacheza sasa hivi kwenye klabu nje, lakini kupitia mashindano haya haya akaongeza kitu ambacho kinaweza kikafanya kariba yake au karia yake ya mpira kuongezeka ama kupata zile fursa kwa ajili ya kwenda kutumikia vilabu vingine nje na mipaka ile ambayo sasa hivi anatumikia. Kwa hiyo naamini hiyo pia kwa wachezaji inawamotivate kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini ukijaribu kuangalia mechi hiyo itakuwa ni ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo kama mchezaji ataweza kuonyesha kitu kwenye mechi hiyo, basi naamini pia anatengeneza profaili nyingine kutoka alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi nategemea itakuwa na upinzani mkubwa, ni mechi ambayo itakuwa na maono ya mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile kuhakikisha kuona kwamba taifa letu linabaki salama na tunapata matokeo yaliyokuwepo chanya.
Wote tunatamani kuona Tanzania inafuzu hatua robo finali.
Yes.
Mechi tukitazama video assistant referee, tuna battle nao hadi dakika 90 au mechi inaweza ikaamuliwa katika dakika gani? Yaani katika kipindi gani cha mchezo?
No, mimi nafikiri kwa sababu 80% ya timu zote za Arabic au zinazoishi kwenye uwanda huo mara nyingi huwa wana dakika zao 25, huwa wana force kupata matokeo ya dakika 25 mpaka 30.
Kule kaskazini zile za mwanzo.
Yaani wao wanakupush kwenye dakika 15 mpaka 30, wanahakikisha wao, na kama utaweza kuleta competition kwenye dakika hizo na ukaweza kuzuia, basi kwa kiasi kikubwa hiyo mechi kuna mambo mawili, ima ushinde ima usare. Yaani hicho ndio kitu ambacho kikubwa nachokiangalia kwenye timu hizi za ukanda huu wa wenzetu. Kwa hiyo kama tutaweza kushika bomba kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 30 au 30 plus, kwa sababu wao na dakika ya kwanza mpaka dakika ya 25 mpaka 30, alafu wana dakika 10 za kipindi cha pili, huwa na wenyewe wanarudi wakiwa katika engo hiyo. Kwa hiyo kama tutaweza kuzuia kwenye maeneo hayo kwenye muda huo, basi mimi naamini kwa asilimia kubwa sana basi tutawasumbua, kwa sababu huwa hawana kuanzia dakika ya 60 huwaga hawana mpira ambao unao ule ambao walioanza nao kwenye kipindi cha kwanza
Na yani wanavyoanza ni tofauti na wanavyomaliza.
na anavyomaliza. Yes.
Okay. Makame unataka kuzungumza tena?
Ya, mimi nashangaa hapa kwa ndugu yangu huyu anayesema yani si tushike bomba kwa Morocco. Tumekwenda si Morocco kushika bomba. Huyu hivi unajua watu hawaiangalii timu. Ngoja kwanza. Watu hawaiangalii timu.
Nafikiri kuna kitu anashindwa kunielewa. Kuna kitu nataka nimshereheshe Makame.
Mimi nimekuelewa.
Unajua usipomheshimu mpinzani, opponent ukishindwa kumheshimu, wao pia sio kwamba watakuja kama alivyosema yeye, sio kwamba watakuja tu wakiamini kuna kwamba anaenda kupata mchekea, lakini na sisi ni lazima tuwe na heshima. Kama unakumbuka mechi ya mwisho ambayo tumecheza na Tunisia, tulianza na viungo almost 6. Umeshanielewa?
Okay.
Kwa sababu ilifika hatua nafikiri ni Job alicheza kama kiungo.
Na kwa maana mabeki wakati waliingia watatu kwenye ile mechi.
Yes. Ni kwa nini alitumia ule mfumo? It means lazima umheshimu opponent. Ujue kwanza kuona kwamba namna gani ya kukabiliana naye. Hata kama tayari umeshasoma falsafa zake, lakini wakati unaingia lazima uwe na tahadhari zote.
Mimi nimekuelewa.
Wakati ukiwa una tahadhari unatengeneza mipango mbadala ya kupata matokeo. Kwa hiyo ninapoongelea kushikilia bomba, it means ni kujaribu kuzuia wakati unatengeneza mipango yako thabiti ya kupata matokeo. Ndiyo maana yangu, lakini sina maana kuona kwamba kule tunaenda kwa sababu ya ku defense, no. Na maana kuona kwamba wakati unakwenda kufanya mashambulizi ni lazima ujue na kujizuia.
Yani umesikia?
Hicho ndio maana yangu halisi.
Yani heshima zimeshatuumiza sana. Heshima ya Taifa Stars zimeshatuumiza sana. Hatutaki kuwa na heshima kwenye mchezo wa kesho. Ni 16 bora. Ukipigwa nyumbani unamheshimu nani?
Okay.
Pale hatukwendi kutafuta suluhu sisi. Suluhu kwanza tafutwa huku kwenye makundi.
Yani Makame unavyosema heshima imetuumiza na mpango wako ambao ninauona huko kichwani hauna nia kwenda kutudhalilisha kweli?
Heshima imetuua. Yeah. Nakwambia kwa matokeo, kwa namna au kwa mchezo wa kesho, mimi nipo tayari hata kubetia uhai. Taifa Stars hatuwezi kufungwa na Morocco. Kwa mchezo wa kesho Taifa Stars na Morocco, nipo tayari hata kubetia uhai. Stars tunapita kesho. Kwenye hili halina mjadala kwa sababu mimi siwezi kuja kuongea afu sijaona.
Lazima nione kwanza kile kitu ambacho kitakwenda kutokea. Yaani kesho sisi tuna score goli 2.
Mwenzetu unaona wapi?
Na Morocco akifika dakika 20 hatujampiga chuma. Basi hiyo siku itakuwa nzuri kwake. Lakini ninavyokuambia dakika 20 Morocco afiki tayari wana chuma chetu. Wewe una Faisal unashindwa kumfunga Morocco.
Okay.
Una Mbwana Samatta mchezaji anacheza ligi kuu Ufaransa kule na Ashraf Hakimi ametuzidi nini? Morocco wana mchezaji anacheza EPL ni nani?
Okay, na yule ni Misri nilikuwa namzungumza mama.
Ya yule si anacheza Man City, yule ni Egypt. Nakwambia hawana mchezaji anacheza EPL. Sisi tuna mchezaji ambaye amepiga pale Aston Villa, amekichafua. Sasa hivi yuko Ufaransa, ligi kubwa duniani kacheza Mbwana Samatta. Wewe unadhani wao hawaogopi? Ndio maana nikasema nina jeuri ya kubetia uhai kwenye mechi ya Taifa Stars na Morocco. Taifa Stars tunakwenda kushinda kwa kishindo na Morocco afiki dakika 20 tushambabua chuma. Akikaa vibaya kuna chuma tatu.
Okay.
Nakwambia tutakuja hapa na ndugu yangu hapa nije nimwambie huu ndo mpira na hatuhitaji heshima.
Sawa.
Heshima imeishia makundi.
Okay.
Tulimheshimu Nigeria akatufunga kizembe. Tukamheshimu huyu Tunis tukashindwa kumpiga chuma tatu. Sasa hivi hatumheshimu mtu yoyote, hata Uganda mwenyewe tulimheshimu vile vile tukasale. Hatutaki heshima. Kesho ni mapambano. Njoo unavyokuja. Sisi tunakupokea wewe unavyokuja, ukitushambulia na sisi tunakushambulia. Ukisema uzuie na sisi tunazuia. Kocha ni Gamondi, nawakumbusha Watanzania, kocha ni Gamondi. Gamondi aliyepeleka Yanga hatua ya makundi baada ya kukaa miaka 25 bila kunusa hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Gamondi huyu kaja kuipeleka Singida makundi. Makundi ambao hawajawahi kushiriki kabisa. Gamondi huyu amewapa kombe Singida ambalo hawajawahi kushika. Kombe la Afrika Mashariki la Kagame. Sasa Gamondi anafanyaga vitu ambavyo haviwezekani. Kama Watanzania wapo ambao wanaamini hatuwezi kumfunga Morocco. Sasa sisi tulishindwa kumfunga Morocco. Tumewahi kumfunga 3-1. Zile 3-1 Gamondi anakuja kuzifufua, nakwambia. Mpira, historia inaishi kwenye mpira.
Sawa, historia inaishi kwenye mpira. Watu wanauliza GG itatoa?
Hapa hamna jiji.
Jofu naona kajikaje kukabia juu,
Jiji hamna pale. Yaani kesho mimi nishasema sana hapa, nishazungumza Taifa Stars alipofikia, mimi simdai. Taifa Stars nashukuru hata kama leo kesho nafungwa.
Wewe mdai.
Sawa, lakini kwa Morocco ni mbingu na ardhi Taifa Stars.
Okay.
Hatuwezi wale kwa sababu wenzetu ni timu ambayo ishashiriki kombe la dunia. Yaani ukitoa mchezaji mmoja mmoja, sisi kwa kweli tukiongelea soka tuache uongo, yani reality ya maisha. Bado labda sisi tunachofanya tulichoenda kujifunza huko Morocco ni kitu ambacho tutakuja kuandaa mashindano ambayo 2007 2027 ambayo tutakuja kucheza hapa kwa Mkapa.
27.
Lakini kusema tu bado na Morocco tutacheza kwa sababu tushapangiwa, utafanyaje kwa sababu ndio mashindano. Lakini Morocco yuko nyumbani pale.
Mwenyewe yule kakimbia.
Mimi siamini.
Sawa.
Ila Wastara, mimi nilichokiona kwa Jofu, naona ana wasiwasi.
Ndio kidogo. Jofu anaogopa.
Jofu anaogopa.
Ana wasiwasi na maisha.
Ana wasiwasi sana. Kwa sababu ukisema kwamba kesho mi Taifa Stars siwadai, maana yake tayari umeshakata tamaa.
Okay.
Inabidi tuwe na Taifa Stars mpaka pointi ya mwisho. Yaani tumecheza mechi na Morocco, tumefungwa hapo sawa.
Jofu, mimi mwenyewe kusema kweli Jofu unamkataa. Yaani kwa nini tusiwadai wakati wameenda kule kupambana?
Mechi ya kesho, yani hatujacheza hata mechi ya kesho, lazima tucheze.
Lazima tuwadai.
Lazima tuwadai kwa sababu kule wajaenda kushangaa. Mimi sipo mbali na kakangu hapa. Kesho sisi tunashinda. Wewe kama una imani basi wewe sio Tanzania. Una taifa lako tofauti.
Sawa. Sawa, na wazalendo hao wamezungumza kuhusiana na kikosi cha Tanzania Taifa Stars, lakini bwana, tutaunganishwa na Tanzania wakiwa pale Morocco, sisi tukiwa hapa katika Jamhuri ya Muungano na mtandao super wa Vodacom ambao kila siku wanasema tupo nawe tena na tena. Hata ukiwa mbali bado unaunganishwa na salamu za upendo, vicheko vya miamala kupitia mtandao super Vodacom. Na msimu huu tunatoa shukrani kwa vitendo kwa kutoa makapu ya Vodacom nchi nzima, makapu ya zawadi kwa wateja wetu wa mtandao super wa Vodacom. Na kwa wateja wa M-Pesa, ukilipia tiketi yako ya SGR unaweza kupata punguzo la hadi asilimia